I have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
The General. Nipo naye kwenye Mambo Mseto na kila mmoja ana kiu ya kuweza kujua. Mwanzo wa mwaka huu hapa kulikuwa na hii kashfa kubwa sana ambayo ilikukuta, ilikusibu wewe pamoja na mwenzako ambaye ni DK. Kulikuwa na kashfa ambazo zilikuwa zinaelekezwa kwako kuhusiana na tukio. Ilisemekana kwamba mlimdhulumu kimapenzi binti fulani hivi, watu wakaongea mengi sana. Ilikuwa kila sehemu na sio jambo geni kwa vinywa vya watu wengi sana. Napenda uchukue hii nafasi baada ya yote kuongewa, yule binti kujitokeza na kuweza kuelezea kwamba mlihusika katika kuweza kumtendea mlichomtendea. Set the record straight. What's your story?
Nakumbuka a while back you called me and nikakuambia the measures you are taking and the direction we are taking, because one thing you have to understand, matters associating with a girl child, they are very sensitive. Very, very sensitive, because everybody will be on your back, everybody will be on your case. So any wrong step can land you in jail or can land you in some serious problem. And having that in mind and being well advised legally and pia from my bishop, good counsel, we reached a solution. And I remember telling you that tukifikia solution, na kupigia tu nikwambia mzazi, tumepata solution ABCD, we have sat down and this is what you have agreed. Actually, we sat down and we even had an NDA actually, because one, we did not want to expose the lady, because I believe if tungekuwa watu accused of what we did, the first thing ningefanya, ningepost huyo dada, tuseme huyu ndo dada ananiharibia career, then I let my fans go after her, which would have been the worst. Unaget? But me knowing that lady for a very long time, nilijua the emotional status ya huyo dem, what she has been undergoing and what she's undergoing. And somebody exploited her. Aliona, ah, huyu dem ni mvulnerable, wacha to get story. According to her, basically she wrote all that to save somebody who was trying to commit suicide.
What do you mean? So,
The story was not true.
what are you saying?
It's like I'm in your WhatsApp group, you understand? Then me being in your WhatsApp group, nione Flash anataka kujiua, then mimi ni come up na story kumotivate Flash.
Eh?
Then somebody achukue story ashe. Ni kama sasa mimi nimekuambia.
So, wait a minute, unanichanganya kidogo. Hapo umenipoteza, sijui kama labda Flash yuko na mimi, lakini nahisi kama umenipoteza.
Okay, tuseme niko kwa WhatsApp group yako, ndio nasema sasa.
Let's talk about the lady. The lady.
Nakupatia mfano ndio uelewe. Now assume mimi ndio the lady and tuko kwa WhatsApp group yako, unanielewa? Alafu Flash uko kwa the same WhatsApp group.
So mimi ndi HOPEKID.
Wewe ni mwenye hii group.
Kuna wewe na wewe, kuna mzazi na HOPEKID na Flash.
Okay.
HOPEKID ni huyo mrembo.
Mimi ndio mrembo. Then niko kwa a certain group, una understand? Then kwa hiyo group one of us wants to commit suicide. Then I decide, let me write something at least to see if I can cheer him up, ama nimuoneshe you are not the only one going through hard times. Then niandike, then somebody in the group achukue ile story na aanze kushare. You understand? Then the story became big and people took it serious.
But why would she pick on you and DK kwenye beat? Mbona hakuweka jina fake?
Kuna issues, kuna, okay, one, she did not disclose the name. According to her, she did not disclose the name, akasema ni DK ama ni HOPEKID. Whoever wrote the story decided it's DK and HOPEKID.
Let me take you back. You know the lady very well, right?
Yeah.
Did you at any point do what she said you did? You in particular.
No.
Hakuna wakati mlikuwa
Nobody, let me say, kuna vitu tulieka kwa NDA, we will never talk about them because we place them behind us. One, nobody was raped. Two, nobody is sick. You understand?
nobody was raped?
And nobody is sick. Hakuna mtu mgonjwa.
Haukuhusiana naye, haukulala naye hata kidogo.
Hakuna mtu mgonjwa na hakuna mtu alinajisiana.
Kama alivyosema. Alisema kwamba alikuja kwa ajili yako na akaja kwenye nyumba yako.
Yeah?
Ashakuja kwenye nyumba yako, ashaikuja kwenye nyumba yako.
Yeah. She's a good friend of mine.
Ashakuja kwako.
Yeah, that's one thing I can say, siwezi kataa, huyu ni rafiki yangu.
At any point ushai kumtaka kimapenzi?
Hapana. The thing is,
Anajua bedroom yako?
hapana. The thing is this, eh? Me personally ni rafiki yake, nimekuwa rafiki yake for a while. The lady has been suffering from what we call suicidal moments. Amekuwa akihave those suicidal moments. I was there as the friend, you understand? And
But why would she pick you? Why would she
ndio nasema
use your names? That is what I don't understand. Kwa nini aseme HOPEKID ndio alifanya hivi? Kwa nini aseme DK ndio alifanya hivi? Mbona hakuchagua mtu mwingine?
mzazi, if only I was allowed to share on some things, ningezisema, but you'll be amazed of how people ama the level of people can go, the level people can go for a certain publicity.
Okay. So let me ask you one thing for the record. Unasema dem alikuwa anataka kusaidia mwenzake, that is one. Secondly, unasema kwamba alikuwa anatafuta publicity.
She wasn't looking for publicity. She didn't know it will be bigger than that. She had other thing in mind. Hakujua itakuwa that big. And when it,
Is there someone behind ambaye alijaribu alimtumia labda kuweza
yeah, there was somebody behind.
kuweka majina yenu?
Ndio nasema right now I cannot start calling off name because one, when we sat down with her, we agreed that, these matters may affect our families, they may affect our careers.
But it's a serious matter.
It was a serious matter. And let me say, with the evidence that was in hand, kuna watu wangeenda jela.
Did you reach out to the girl?
We sat down with her. I remember telling you we are planning a sit down. We sat down with her and my bishop, DK. We sat down with one of our lawyers, and we sat down with her and her friend. And the mother was aware of the meeting. The mother could not avail herself, but the mother was aware of the meeting. Tulikaa chini and we sorted our issues, and whoever wronged who, everybody apologized. And
Nani alikosea mwenzake?
she was wrong. She admitted she was wrong.
Did you apologize?
You understand?
So she's the one who was asking for forgiveness.
Even now I can show you text. She keeps telling me, bro, please forgive me for what I did. But we are all human. Siezi sema nakublame. You understand?
Okay, so she asked for forgiveness kutoka kwako.
Yeah.
Why didn't she use the same nini kwenda public na kusema kwamba this story is fake?
Because she did not go to public to say the story. She went to a blogger.
But it was in public.
She went to a blogger.
Okay, why didn't she use the same blogger?
The blogger took it to public. Now, the thing is, they had an issue.
What issue?
Them two somewhere down the line, I think mawasiliano yao ikuenda vile walikuwa wanatarajia. Her and the source, matarajio yao.
Really?
So that's why we sat down with her, because one, when I submitted, ama when I nilisubmit issue yote to my bishop, nikamwambia, Bishop, ABCD has happened, here is the truth, here is the lady in question, please follow up this story.
Uh-huh.
So when she was calling me, I was not picking up. I remember niliambia DK, if you are speaking with her, najua amekwambia sishiki simu.
Okay. So this lady has not hajatoka jitokeza kwenda kuomba msamaha in public.
No, we decided, according to what we agreed, we decided to keep niseme information and a face and identity a secret, because me, I'm in the industry. I can take a lot of stones out there, but she is not, and she is suicidal. So immediately tuna expose identity yake, kesho ndamka nisikia amejua, then that's another bad
Ajiwe kwa sababu ya nini? Anapitia changamoto gani? Is it the same things ambazo alisema?
Okay, there are some personal things aliniambia. She's nimekwambia I've been friend for a while. There are some personal things amekuwa akipitia, na hizo personal things zimekuwa zikimuaffect, na each time anatafuta place ya kuweka pain.
Wow. So alikutumia wewe kama njia, wewe na DK kama njia ya kuweza kuweka pain yake.
She decided to, like, let me tell a story to help somebody, without knowing she will be creating ama she'll be channeling her pain towards other people.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wako, is it possible tumpate udem tuweze kuongea naye?
Naeza ongea na yeye, but as I told you earlier, ni vile nilikuwa nimechannel communication yangu kwa bishop, so I can see if I can reach out to her.
Labda anaweza kuongea kwenye radio.
Inaweza pangwa tu, if she's comfortable she can speak.
Umejaribu labda kumpigia kutaka kujua?
If she's nimemtext akaniambia ukitoka interview nipigie.
Aha.
Hivyo ndiye ameniambia. So nampigia nikitoka interview.
Alright.
Na je, tukimpigia live kutaka kujua story yake anasemaje kuhusiana na hii?
Atafeel tumemuambush then, because one of the thing is, according to the NDA that we sat down and signed, she was not supposed to be in any media. So nikimpigia sahi, yeye anaweza kubali, but inaweza backfire on us. It can come back on us that tuliruka NDA.
Okay. Kwa hivyo NDA ilikuwa imesema kwamba haruhusiwi kuongea kwenye media.
Kwa media.
Okay, hayo ni makubaliano yenu.
Hiyo ilikuwa makubaliano yetu.
Alright, msikilizaji, nafikiri umesikia kwamba tungependa sana kuongea na udada, lakini kama alivyoelezea ni kwamba atakuwa anakiuka hizo NDA, lakini habari ndio kama ulivyosikia. HOPEKID ameelezea kwamba walisingiziwa. After all that you went through, makanisa kutenga, did you at one point ulijikuta labda umefikiria hata kubackslide ama ukajikuta kwamba uamini tena?
Unajua wacha nikwambie, if there is one thing that I've always trusted is my faith and the person who called me, because nikikwambia the deals that came my way kutoka makampani za bia na makampani za trust condoms, the deals that came my way, and I had to decline because once you cross that line, it's done.
Ama faith ikafail? Eh?
So if I was in for the money, that was the money. Sahii tungekuwa tukiongea, najua watu wananitukana hapa nje, lakini kona kanyumba kangu na karange kangu nimepark mahali, niko like, "I don't care, nyi ongeeni."
But
But I wasn't called for the money. If I wanted, ningechukua do.
kwa hivyo deals zilikuja kwa sababu ya kulingana na story ambayo ilikuwa inakaa.
Now because these people now wanaona, ah, now huyu ni kama sasa ni wetu. Unaget? The world will throw you offers. Hizo ni challenges. The same way vile Yesu alikuwa anaambiwa, "Badilisha hii mawe ikuwe mkate tukuamini."
So you're still Aha.
You understand? But I had to stand my ground because I trusted the process and I trusted and I kept my faith, na God alinitoa out of hii situation yote, out of hii mess yote.
So you're still Aha.
So ningembetray, ningesema sasa wacha nichukue deals za dunia ni prove watu wrong.
Aha. Okay. Kuna upeni anasema huyo dem aliwahi kuhojiwa kwenye runinga moja na akasema kwamba it was true.
Yeah, she was.
What do you have to say about that?
She was.
She was interviewed and said,
She was interviewed and she said a lot of things whereby when we sat down with her, alisema she was driven to saying whatever she was being told to say, because at that time alikuwa nadhani anasaidiwa, but vile alikam kurealize somebody is after his own selfish or his own goals, she decided to go her own way. Sahi nikikuja
So what is she doing right now? Where is she and what is she doing?
She's seeking help. Actually, she's under help. Anaona mtu, anaongea na mtu and ako kwa kanisa. Wacha niseme ako kwa kanisa. She's in good hands and we left her in a hand of a capable friend, the one we met with her.
Okay.
So she's getting all the help she can get.
Let's hope that one day anaweza kuja kufunguka akaeka wazi kila kitu.
One day mi hata ndamleta.
All right.